Mkoani kwa kuanzia mkoani Dodoma ambapo Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametangaza mabadiliko ya wakuu wa wilaya nchini wakiwemo wakuu wapya wa wilaya 27, wengine kubadilishiwa vituo vya kazi na wengine kuachwa. Waziri Mkuu Pinda ametangaza mabadiliko hayo mjini Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalim anasimulia zaidi katika taarifa hii kutoka Dodoma.
Ni kwamba Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amekutana na waandishi wa habari mchana huu mjini Dodoma na kuwafahamisha juu ya mabadiliko mapya ya wakuu wa wilaya ambao yamefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika mabadiliko haya Mheshimiwa Rais amezingatia mambo matatu. Kwanza, wapo wakuu wa wilaya ambao walikuwa wamefariki dunia, hawa jumla yao ni watatu. Wapo ambao wamepandishwa cheo na kuwa wakuu wa mikoa. Wapo waliopangiwa majukumu mengine kwa maana ya wakuu wa wilaya idadi yao ni 7, lakini wapo ambao pia wametenguliwa uteuzi wao kutokana na umri na sababu mbalimbali. Kitu ambacho watu watakuwa wanasubiri kwa hamu ni wale wakuu wapya wa wilaya ambao jumla yao wako 27. Na katika hili labda niende moja kwa moja ili niweze kuwafahamisha kile ambacho kimefanyika. Okay, wakuu wapya wa wilaya walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Yupo Mariam Ramadhani Mtima, huyu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa. Dr. Jasmine B.T. Sike anapelekwa Mpwapwa. Pololeti Mgema ameteuliwa kwenda Nachingwea. Yuko Fadhili Nkulu kwenda Misenyi. Felix Jackson Lianiva kwenda Rorya. Frederick Wilfred Mwakalebela, huyu mwanamichezo anakwenda wilaya ya Wanging'ombe. Zainab Rajabu Mbusi anakwenda Rungwe. Francis K Mwonga anakuja Bahi. Kanali Kimia Ng'ombe Samuel Nzoka anakwenda Kiteto. Husna Rajabu Msangi anakwenda Handeni. Emmanuel Jumanne Uhahula anakwenda Tandahimba. Mboni Mhita anakwenda Mufindi. Hashim Mgandilwa anakwenda Ngorongoro. Mariam Juma anakwenda Lushoto. Pea Medad Ntara anakwenda Kyela. Ahmed H Namhole anakwenda Mbozi. Mwanahabari mwenzetu Shabani Kisu anakwenda Kondoa. Velote Steven anakwenda Musoma. Pili Moshi anakwenda Kwimba. Mahmud Kambona anakwenda Simanjiro. Glorious Bernard Luoga anakwenda Tarime. Zainab Telak anakwenda Sengerema. Bernard Nduta anakwenda Masasi. Zuhura Mustafa Ali anakwenda Uyui. Paulo Makonda Kinondoni. Mwajuma Nyiruka anakwenda Misungwi na Maftaha Ali Mohamed anakwenda wilaya ya Serengeti. Hawa ndio wakuu wapya wa wilaya na vituo vyao vya kazi, kwa mujibu wa Waziri Mkuu kwamba uteuzi wao unaanza mara moja na kwamba katika wiki mbili za kwanza watapewa mafunzo na angalau mafunzo elekezi ya jinsi ya kwenda kufanya kazi zao mpya katika vituo vyao vipya vya kazi.